Miongoni mwa wachezaji ambao usajili wao ni kama unasubiriwa sana kwa hamu na ilielezwa kwamba tayari ni majeraha, amerudi mazoezini. Bajaber, unazungumziaje kurejea kwake, lakini pia kuanza rasmi mazoezi na wenzake?
Mohamed Bajaber ni mchezaji mzuri sana. Unajua Mohamed Bajaber sifa yake kubwa ni kwamba ana uwezo ana talent, ana uwezo wa kukokota mpira, uwezo wa kukaa na mali, kupiga mashuti, kucreate, kumivu. Sasa nikisema huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, watu wanaweza kusema ndo yale yale. Lakini huyu ni tofauti kabisa na Elie Mpanzu katika aina yake ya kukaa na mpira. Huyu yeye ana uwezo wa kukaa na mpira pale anapoona kuna uhitaji wa kukaa na mpira. Yaani sio kila muda ukimpa lazima kwanza akae nao. Ni mchezaji, yani ana uwezo mkubwa mguuni, lakini hapendi kukaa na mpira kama haoni kuna sababu ya msingi ya kukaa na mpira. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukampa mpira akautoa haraka kisha akafungua space, ukampa tena, akikutana sasa na defender kwenye 1v1 anamuumiza, alafu ndo anaangalia kama anaweza kupiga pasi ya mwisho au kufunga bao. Ndo aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo anaenda kuisaidia Simba kimbinu, kwamba kuna sehemu kuna matatizo ya kimbinu, labda timu zimebalance kimbinu. Unajua timu kubalance kimbinu manake uhakikishe kwamba opponent hapati space wala time. Sasa ikitokea hakuna space, yeye anaweza aka create space kwa kumtoka yule mtu ambaye anamzuia au anammark kirahisi. Akimtoka manake space automatically itapatikana. Space ikipatikana hakai tena na mpira kama hakuna haja ya kufanya hivyo, anaipiga kwa mwenzie, anafungua, anapewa tena, akikutana na mtu anamjaribu kumzuia, anamchenga na hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo kuwepo kwake manake ni kwamba kunaenda kuongeza wigo la machaguo ya kiufundi pamoja na uwezo wa kucreate, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kucreate, anafunga, ana uwezo wa kucreate. Kwa hiyo anakuja anakutana na kocha wake wa kwanza, sasa anakuwa ni Dimitar Pantev. Atampa maelekezo mazuri pale jinsi gani ambaye yani ni kama Karabu yule nani yule Maponda, sababu Maponda ambaye nimetoka kumzungumzia jezi namba 7. Ni mchezaji ambaye ana creativity, unajua, lakini amekuwa coached vizuri. Muda gani afanye movement nyuma ya safu ya ulinzi, muda gani ya drop deep kuomba mipira, muda gani acheze wide, muda gani acheze katikati, hivyo yani. Kwa hiyo huyu ni versatile. Unajua Mohamed Bajaber anaweza kucheza katikati, anaweza kucheza winga, kulia, kushoto, kutokana na uwezo wake. Alafu pia kuna kitu kikubwa sana yuko nacho ambacho watu hawazingatii. Huyu Mohamed Bajaber ana uwezo wa kupiga pasi vibaya, tena zile za kuhamisha, tunaita switch of play. Yuko kulia afu anaituma kushoto, inafika. Sasa kuna muda unaona Simba ilikuwa katika hii mchezo dhidi ya Gaborone, unaona kuna muda Simba ilikuwa imejaa kushoto. Hata mchezo dhidi ya Namungo, unaona kuna muda Simba ilikuwa imejaa kushoto afu Kapombe yuko peke yake kulia. Alikuwa anakosa mtu ambaye anaweza kutuma ile mipira mara kwa mara afu kumtengenezea mazingira kwa 1v1 labda na beki wa Namungo au wa Gaborone. Kwa hiyo unakuta anafanya movement, anakaa peke yake, timu inalazimisha kucheza huku kushoto tu. Sasa ukiwa na Mohamed Bajaber mwenye jicho la mbali, akiipokea akimwona Kapombe huko kule vya imetumwa imefika hivyo, Kapombe anakuwa na uwezo wa kutengeneza sasa zile moments za hatari, kwa sababu muda huu wakati ana receive mpira sio kwamba timu itakuwa imekaa kule kule tu, timu itakuwa inasogea inajaribu kuja kumpa support ya kuweza kuomba mipira kwenye nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza vitu vingi sana kwenye squad ya Simba kwenye eneo la machaguzi ya kiufundi, lakini kumbuka pia anaenda kuongeza competition, kwa sababu sana nakuta kuna watu pia wameaminiwa ambao wanazidi kuingia, kwa mfano huyu Joshua Mutale. Sasa yeye anavyoenda Mohamed Bajaber, hata yule Joshua Mutale anaongeza kujituma, wakina Kibu na nani wote, ili kuweza kuangalia ile trio, attacking trio pale anachaguliwa nani na nani. Manake utazungumzia Bajaber, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, kuna Morris Abraham naye anaingia, kuna Joshua Mutale, kwa hiyo kuna machaguzi mengi ya eneo la kiungo. Lakini pia anaweza akaendelea pia, hiyo ni kwa upande wa positive. Kwenye negative anaweza akaongeza pia yale mambo ya kujaa zaidi eneo la katikati na kukosa mtu ambaye ana uwezo wa kufanya runs nyuma ya safu ya ulinzi. Pia inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo anaweza akawa yupo anaweza kufanya hayo yote nilokutajia, lakini akakosa mtu wa kumpasia hiyo mipira na vitu kama hivyo.
Kwa ufupi zaidi, yapi maoni yako kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye soka la wanawake kuhusu wengine kupima au kuwa na hofu na jinsia zao?
Nimelisikia hilo swala. Mkandaji Senga yule, si ndio? Yule kwani alikuwa analala chumba kimoja na nani?
Alikuwa analala chumba kimoja na mchezaji gani? Kwa sababu manake ni jambo zito. Unajua ukilizungumza katika lugha nyepesi nyepesi unaweza ukahisi ni jambo jepesi, lakini ni jambo zito. Kama kweli kuna hizo doubts za kusema huyu sio, hana jinsia ya kike alafu anacheza na wanawake, hiyo sio jambo dogo.
Na amecheza
Umeelewa? Na amecheza msimu uliopita pia. Sasa maanake kuna ile indicator ya kutokuwa na viongozi imara kwenye soka la wanawake, lakini kwenye klabu ambayo ya Yanga ambayo pia by the way haifanyi vizuri kwenye soka la wanawake. Sasa inadhihirisha kwamba kutakuwa kama, unajua siku zote wanakwambia usimhukumu mtu mpaka awe proven guilty, si ndio? Hatumhukumu, lakini tu tunajaribu tu kunini, kwa sababu mpaka inakuja hizo tetesi na nini, sioni kama ni jambo. Na bahati mbaya sana yule mchezaji naye baadaye akaja akajibu, ambayo ni haikuwa necessary. Jambo lishasema linaenda kwenye uchunguzi, alitakiwa akae kimya. Sasa unaanza kujitetea mara sijui nini, unazidi kutengeneza ile doubt na vitu kama hivyo. Alitakiwa atulie hivyo hivyo, vipimo vifanyike, vikishafanyika majibu yatatoka kwamba bwana huyu ni mwanamke na nini na nini, then itaangalia sasa kama kuna compensation ya kumdhalilisha au na nini na nini, angekaa zake kimya. Lakini hivi kujibu na nini, na inachafua taswira ya soka la wanawake. Inakuwa inatengeneza ule kutokuwa na usalama kwa soka la wanawake, sababu kukishakuwa kuna mchanganyiko tu wa mwanaume na wanawake kwenye soka inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona imechafua sana sana, na kama itatokea hii ni kweli ili jambo, basi naamini sio yeye tu anayepaswa kuwajibishwa, hata viongozi pia.
Viongozi husika.
Yes, wanapaswa kuwajibishwa kwa sababu huo ni uzembe, naweza nikaita tu ni uzembe kama imefikia hiyo, kwa sababu wachezaji si wanakuwa wanapimwa. Sasa mchezaji atakuwa anapimwa vitu vingi. Sasa ina maana kwa wanawake anapimwa vitu vingi zaidi. Sasa au kama unaruhusu mchezaji ambaye si jinsia ya kike kucheza soka la wanawake, inatakiwa kuongezeke umakini zaidi, kwa sababu sheria zinaendeshwa kwa kanuni pamoja na misingi. Kwa hiyo inavyotokea kuna uvunjwaji wa hiyo misingi kwa sababu ya uzembe, basi uwajibishwaji unabidi uwepo. Umeelewa? Lakini mimi sijamhukumu kwamba labda nimesema ni mwanaume, no. Mimi ninachojaribu tu kusema kama ikitokea ni mwanaume au ni sijui ni maana ndio hamna jinsia nyingine, kuna ukike na ukiume. Ikitokea ni mwanaume, basi kutakuwa kuna uzembe mkubwa umefanyika hapo, ambayo mimi kwa upande wangu siwezi nikaona kama ni jambo la kufumbiwa macho, kwa sababu ni issue kubwa, ni issue serious sana. Kwa hiyo tusubiri majibu. Majibu ni leo, anafanyiwa vipimo leo saa 8, nilivyosikia leo saa 8 majibu yatatoka, tutajua.
Shukrani sana.
Haya, nashukuru.